Strike. So kutuletea medical camp inatusaidia watu wetu waweze kupata matibabu. Na hasa tunakushukuru sana kwa shughuli ya kushughulikia madawa ya kulevya na matumizi ya pombe haramu. Hapa Kakamega watu wengi wameathirika. And if you are aware, hapa Kakamega the numbers are higher than the national statistics. So tuna shida kubwa. Na tunakushukuru kwa kuwa umekuja kutusaidia ili watu wetu waweze kusaidika. The youth especially and the middle age ndio wameathirika sana, na hawa wakiwa wameathirika then jamii yote imeathirika. So tunakushukuru and we appreciate what you are doing for Kakamega and for the whole nation. Unajua kwamba lazima mtu ajitokeze afanye kazi fulani. Na tunashukuru Mungu because amekuchagua wewe, unahubiri na unatenda. So as you preach, you implement, and we appreciate that. So mimi kama First Lady nafurahia sana kwa kuwa umekuja kunisaidia kazi yangu. Vile ambavyo umesikia Daktari Wesonga akiongea, hapa Kakamega tuna shida mbalimbali. Tuko na shida ya drug addiction, tuko na alcoholism, tuko na SGBV, tuko na HIV and AIDS, and tuko na teen pregnancy. Na haya yote yanahusiana. When somebody is an addict, then we shall have SGBV. When somebody is an addict, we shall have rape, we shall have defilement, we shall have teen pregnancy. And therefore, your coming is at the right time. Tunakushukuru, tunakupokea, tunakukaribisha. And I promise that we are going to work hand in hand. When we work together, our society is going to be at peace. Our society is going to prosper. Lakini tukifanya kazi mtu mmoja inakuwa ngumu. So tukishirikiana pamoja, tutafanya kazi iwe rahisi na jamii yetu itakuwa jamii nzuri. Like I have always said, tumekosea mahali as parents, as the society, as the community. Mimi kibinafsi naona kwamba kuna mahali tumekosea kupatia hao watoto wetu na raia values ambazo zinawapatia mwelekeo mzuri wa kwamba maisha tuishi hivi, tufanye haya mambo mazuri na tuache haya mabaya. But nakushukuru because you have come and you have come at the right time to help us open our eyes, tufanye mambo mazuri yatusaidie jamii yetu iweze kuinuka, iwe ni vijana, iwe ni akina mama na wazee kwa ujumla. Kwa hivyo wakati huu nachukua nafasi hii mnisaidie tumkaribishe Mama Pastor Dorcas atuongeleshe. Tusimame.
Yenu mbele iko sawa, kwa sababu tutajaribu vile Mungu atatuwezesha tuweze kuwatoa huko kwa mitaa, muingie kwa ajira ambazo zitawapatia nafasi muweze kupata, muwe na boma, muwe na bibi na nizaliwe. Na ninawasikia maboi sasa, nyinyi najua umesikia. Najua sitakagi kuwapigia mbele ya watu, si ndio? Mimi nasema sote tuko sober, si ndio? Na kesho yetu ni mzuri. Muniachie kwanza nisome, alafu tutaongea. Ni kweli kina mama?
Yes.
Kina mama mtaniangalilia watoto?
Yeah.
Leo mumetibiwa?
Hey.
Nilisema kama mtu ako na afya hakuna kitu hawezi fanya.
Si ndio?
Na hao watoto wangu nikaona ni vizuri waletewe kampu ya leo ndio waweze kutibiwa, kwa sababu hata kama nimesikia kuna harufu ingine na hiyo naona inaisha, wamenihakikishia hiyo maneno itaisha. Wako sober ndio ninasema, si ndio? Itaisha kabisa au ishi?
Taisha.
Itaisha.
Hey.
Imagine nawapenda.
Hata sisi tunakupenda.
Mnanipenda?
Yeah.
Kama mnanipenda muache hiyo maneno. Mimi ninataka muishi, msikufe.
Taacha.
Nataka muwe mkifanya kazi, kama mtu ako na boda boda yake, ako na gari ya kupeleka watu mahali, asiwe ni accident na accident na watu wanakufa wengi.
Kwa hivyo ningetaka kuona boma zenu zikinawiri, ningetaka kuwaona mkitibiwa na muwe na afya bora na watu wawaheshimu. Nilisema mtaheshimika na nitasukumana na hili gurudumu mpaka nitokezee pande ile ingine. Na tukimaliza, kila mtu atakuwa anawaangalia hawa wavulana wangu wanafurahia. Hata hawa wasichana huwa wanawatema, watakuwa wanawatafuta. It is always a great joy to interact with my boys, especially in occasions that seek to dignify their lives. And today, I'm most excited to join you here in Kakamega County, the land of the great culture, music, and lovely people. Sasa wale wamekuja kama huyu kijana wetu, si ni lazima Mungu atambariki. Na nimesema nitasomesha huyo mpaka pale anataka kufika. Wengine umeona zile presentation wamefanya. Very good presentation, talent, especially mhubiri wangu huyu. Eh? Eh? Asanti sana. Unajua shetani ni mbaya sana. Sasa anaingia kwa mhubiri wangu anamuweka chini. Sasa angekuwa bishop wa hii county na atakuwa. It is never too late. Usikate tamaa, my preacher. You shall preach. My son, you shall preach. You shall become great. Hata wakikuangalia hivyo, unajua saa hii wanaona kama ni mzaha. Yule Mungu ambaye unaita na unaomba si Mungu wa mizaha, si wa mzaha hata kidogo. Vile umeumuliza atafanya, na kwa sababu uliniombea, nilikuwa namwambia Mungu asikie na akufanye kile umesema uko mhubiri. Si bishop huyu mumchukue mumpeleke kwa theology. Kwa sababu unajua saa ingine Mungu ameweka kipawa ndani ya mtu na kinajionyesha tu, lakini watu wengine tunaona kama ni mchezo tu, lakini huyo ni mhubiri wa kweli. Nataka kuwakumbusha katika Biblia, Yesu akaenda mahali akakuta mtu ambaye alikuwa anakaa kwa makaburi. Na huyu mtu alikuwa anajikata, alikuwa hawezi fungika na mtu, hata yeye mwenyewe akiwekwa hata chains anavunja zote. Alafu alipoona Yesu akaenda kwa Yesu akapiga magoti, akamaliziwa na Yesu, akatolewa hizo mapepo zote na akakuwa bishop wa miji 10. Alikuwa mtu mzima na alikuwa amepotea, lakini Yesu atapata wewe. I'm telling you. Naona vile unaniangalia, itakuwa hivyo. Wewe ndio utaweza kuja kufikia wengine. You will be a preacher par excellence. Wewe. Umesikia my son? Eh? Mungu akusaidie. Thank you for your warm welcome, and it is my hope we shall have a successful medical camp and the outcome will go a long way in transforming your lives. We have in different gathering highlighted the plight of the boy child whom for a long time has been on the brutal receiving end. For the longest, the boy has been alone. We have watched the boy child get lost, done nothing about it. It is time to restore the dignity of the boy child.
Allow me to share my vision for the boy child. The boy child is a seed carrier who propagates generations. But the devil, fully aware of the strategic positioning of the boy child, targets him for death at an early age. In other times, the devil had targeted our men and boys through alcohol and substance abuse. They die in numbers and in thousands and before their productive age. And those who are still alive are hanging onto their dear lives as alcohol and drugs take away a toll of their lives. We must be deliberate and very intentional in saving the boy child. We have to create a sustainable and a balanced society. If we have to do this, and we need to have a strong girl, we also need to have a strong boy. And this can never happen if our boys are not sober. Ninasema kwa muda mrefu tumeachilia mtoto wa mvulana, hakuna mtu ako na haja na yeye. Kila siku unamuona akibeba makaratasi na magunia na maplastic, wengine wamejipaka lami, lakini ndani ya hao ndio wamebeba mbegu, na ni lazima tuangalie na tuwatunze. Hatuwezi kuwa na familia mzuri kama tuko na msichana ambaye tumemuelimisha, tumemtayarisha vizuri, tumemwangalia, ako na degrees, ako na kila kitu, na yule ataoa yeye ako kwa mtaro hapo. Mama, inawezekana? Na ndiposa mnaona wazee hawa wananiangalia. Wengi changamoto za mvulana ni mingi sana. Na sisi kama wazazi hatutawasaidia, kama kanisa hatutasaidia, kama serikali hatutasaidia. Siku zetu za hapo usoni hizo hapo mbele yetu na kesho yetu itaisha, kwa sababu yule ako na mbegu ijalishi ni huyu mvulana mnaona hapa. Kesho yetu imekaa ndani yao, na ni lazima tubadilishe mienendo yetu na tuanze kufikiria juu ya vile tutaweza kulinda huyu mtoto mvulana. Juzi tu kuna watu wamekuwa wakisema hii mradi ya mama sijui Mama Boys haitafaulu. Imefaulu. Maelfu na maelfu ya wavulana wameenda rehabilitation, wamemaliza, wameenda kazi. Na wengine juzi mliniona kwa harusi kwa mmoja wao na alioa na tukamtafutia kazi. Kwa hivyo mimi sitakata tamaa, nitakimbizana na hawa watoto wangu. Mimi niko na mbio, wakikimbia hivi, wakikata kona wananikuta, mpaka wananionea huruma, wanaacha. Juzi tu nimeenda huko jela, unakuta wamejaa young people, very young people, kwa sababu mkinywa pombe, hata wale kama hata hujachoma battery, unajichoma wewe mwenyewe. Na mimi nikiwaangalia, mimi naona Mungu amewabariki sana. He has talented you young men. Nyinyi Mungu anawapenda na Mungu anataka kuwainua. Lazima mubadilishe mawazo yenu, kwa sababu mimi naona huzuni sana nikienda magereza, mumejaa huko juu ya defilement, kwa sababu mkinywa hizi pombe mnakunywa, mnabaka wasichana wangu, alafu mnaenda jaji anawapatia miaka 20, 50. Sasa.
Ukiwa miaka 20 upatiwe 50, utatoka ukiwa mzee au utakufia huko? Na mimi nasikia mbaya sana kwa sababu nilipoenda huko nilikuta vijana wadogo, young men, potential, full, talented, but because they drank, they got themselves compromised. They defiled some people and now they are in for life. Wataishia huko kwa jela. Ninawasihi na ninawaomba nyinyi mwekaa mkiniangalia, msikufe na msikunywe hii pombe na msiende kwa jela. Mnasikia? Ningetaka muwe viongozi ambayo mtasimamia jamii yenu na mtaboresha maisha ya hawa akina mama. Unaona wale wasichana wamekaa pale, hawa wanaangalia pande ile, si wanahitaji bwana. Sasa nani ataolewa na mlevi? Nani ataolewa na mlevi? Sasa mimi nitaenda harusi, eh? Mtaacha? Kwa sababu nyinyi lazima mubadilike na mfanye mambo ambaye itafanya muendeleze na mboreshe maisha yenu. Na kama mama yenu nitawasaidia, nitawatetea. Wacha niwaambie, nitawatetea na nitatafuta kazi, hata kama sio nyingi, zile Mungu ataniwezesha. Nikitafuta, nikipata, nachukua moja napeleka, natafuta mwingine napeleka, na huyo akipelekwa anasaidia mwingine. Mnanisikia? Si hapo nitakuwa mzuri? Wengine tutafikiria vile tunaanza kujenga hizi mambo ya miti, miche ambazo tunaweza kuweka nasari na tuzinunue, muweze kupanda kila mahali na mtalipwa. Hii itakuwa ni biashara. Mnanisikia? Mtaweza? Mnaweza kilimo? Nimeongea na kanisa na nimeongea na wa kaunti na tutashirikiana na mama, kwa sababu mama ako hapo na nimeona anajali maisha ya msichana na mimi nijali mvulana. Tuwapatanishe wafanye kazi na wajenge maboma. Nao mkakanisa tumewaulizia, na pia misikiti Waislamu wetu, sisi tunashirikiana tukiwa Wakristo na Waislamu, na tumesema mtu aende achukue watoto wake awasafishe, awalishe, awavalishe nguo na waangalie, ndio tuweze tujue ni kazi gani ambayo tunaweza fanya. Na nyinyi vijana muanze kuingia kwa CBOs au cooperatives, ndio tuweze tujua mko wapi, kwa sababu sasa ukiwa pande ile unachukua tu buzaa, nani atajua pale yuko? Mnanisikia nyinyi? Naona vile mnaniangaliaga saa ingine nashindwa kama nichukue mti niwapige. Unajua ukipenda mtoto unasikia tu sijui sasa siwezi kubabeba kwa mgongo ndio msiende huko, siwezi kufungia kwa nyumba. Lakini nimewaomba tafadhali, hii pombe si mzuri, imeua wengi sana wenu. Itakuwaje nyinyi ndio ambaye mnatakikana kulinda jamii? Mkiwa kwa jela mtalinda jamii? Mkiwa kwa kaburi mtalinda mama zenu na baba zenu? Nataka mubadilishe mawazo. Na nyinyi kina mama, niwaangalie niwaambie, muache kupikia watoto wangu pombe.
Kwa sababu hiyo ni shida kubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni, yule mama ambaye anataka kulea mtoto, kumwonyesha tabia mzuri, yeye ndiye ako hapo, ndiye anatengeneza buzaa. Unaona mtoto anakunywa, anaenda, anagongwa na gari, anakufa, mnazika. Na ndiposa mumeona rais wetu hana acheki na watu. Mmesikia acheki na watu, simuseme acheki na watu.
Cheki na watu.
Alisema kama lazima mtu akunywe, ajue vile atafanya.
Ame Kenya.
Kwa sababu kama utakuwa mgonjwa juu ya kunywa, amesema watu wasikunywe pombe. Na kama utakuwa mgonjwa kwa kutokuwa kunywa pombe, yeye atakulipia hospitali. Kwa hivyo hakuna haja ya kunywa.
Pombe.
Na mtu akipatikana, hata unaona commissioner wetu wako hapa, nimemwambia hapa kazi ni mbaya na amesema atarekebisha. Hii buzaa ni mingi sana, wananuka hiyo buzaa.
Wametushika sana, wametufunga sana.
Ni chang'aa, si buzaa, hata ni chang'aa.
Chang'aa, chang'aa. Chang'aa ndio mbaya.
Hey, Jehovah help us.
Chang'aa.
Atistoni.
Eh. Ni license.
Yesu. Mungu tusaidie. Mnakunywa stoni nyinyi na machang'aa,
Eh.
mama na baba, wale ambaye Mungu amewaweka muweze kulea watoto, nyinyi ndio mnapikia hawa sumu na kuwapatia.
Uganda, Masimba, Empire. Amapima hawa.
Mungu atusaidie. Kina mama tunajaribu tuone vile, especially wale ambao ni wajane, tutaona vile tutawatoa kwa hiyo maneno, muanze kufanya biashara mzuri.
Eh.
Hii biashara ya chang'aa na nini ingine
Stoni
na stoni, hizo hatutaki.
na bangi.
Hawa watoto wangu lazima waishi na wataishi, na ningetaka kuona wakivaa masuti wakitokezea huko, wapate wasichana waoe, lakini sio watoto.